Mbona nguo ulizoondoka nazo hujaja nazo?
Ah, kaka na wewe unapenda kufuatilia kila kitu, unataka ujue nini kuhusu nguo zangu sasa? Hebu tuachane na hayo tuendelee na mengine bwana. Mimi si nikwambia nampenda Michael, kwani umesahau?
Wewe ulishaniambia unampenda Michael?
Si niwaambia hapa kuna kijana nampenda anaitwa Michael, umesahau au unajizima data?
Sikia mdogo wangu. Kuna siku ile mzee alikuwa anatuhusisha huyu kuhusu kijana anaitwa James. Na tukakupa story, James amekuja hapa anataka kukuposa dadangu. Unataka kuwa hivyo? Huyo Michael unayemsema hajawahi fika hapa. Sita tunamfahamuje na mzee? Sisi tunamfahamu huyu James.
Kwa hiyo kaka unataka Michael aje afike hapa, si ndio?
Sitaki sio kwamba afike.
Eh, unachotaka nini?
Nataka huyu aliyefika.
Nani amefika sasa?
Aliyefika ni James.
Amefika kuja kufanya nini?
Huyo Michael hajafika hapa.
Kwa hiyo James kafika kuja kufanya nini hapa?
Huyo James unayemzungumzia mimi na mzee ametoka sasa hivi. Na ndio maana umekuta kama namtaja huyu Michael kwamba ni wewe na Michael hatujawahi mfika. James amekuja hapa, kuna sehemu ulikutana. Na isitoshe ukatokea ukamjibu vibaya. Au hujaonana huyo kijana ambao ulimjibu vibaya?
Ah. Kwa hiyo kijana ambaye mnamsemea kila siku ndo alinisimamisha kule nilikuwa naenda sokoni.
Ndio huyo.
Ndo unaye yaani ndo mnataka aje anitolee posa.
Eh.
Sasa sikilizeni niwaambie.
Ndio.
Sikilizeni niwaambie. Huyu ni wa kumpa taarifa. Bwana, mimi nataka nikupe taarifa. Siku yoyote na muda wowote James ataleta posa hapa.
Na kwanza nicheke kwanza, maana naona kama maajabu vile. Yaani
Cheka uchekavyo, lakini ataleta posa hapa.
baba bwana usinitanie bwana. Yaani mimi naona kama bahati nzuri ametoka, maana ningemkuta hapa. Sijui kama pangeeleweka.
Sikia Kase.
Yaani alivyotoka tu naona ni bahati nzuri. Mimi kama mimi naona ni bahati nzuri.
Kase.
Sikia kaka nikwambie na baba. Yaani hayo mnayosema ni juu yenu. Sijui kuhusu Mike nani? James, kama sikosei. James huyo ambaye mnamsema ni nyie. Ila mimi sipo tayari kuolewa na James.
Sikia Kase.
Taarifa ndio hiyo nawapa. Ukweli wangu kutoka moyoni nawaambia, mimi sipo tayari kuolewa na James. Kama anakuja kutoa posa, kama mtakula posa ni nyie. Ila mimi simo kabisa.
Kumbuka siku moja kaka yako alikwambia unamuhatarisha huyo kijana ambaye unamng'ang'ania huyo, unamuhatarishia maisha yake. Sasa na wewe kijana fanya kumfahamu huyo Michael, umfahamu hata kumfahamu tu, tuone hivi Michael amekupa nini?
Sikia mzee.
Hivi amempa nini huyu binti?
Kase. Usitufanye sisi ni au mzee amekuwa nani? Ni kimdoli anakuchekesha.
Mzee amezeeka naye sasa tabia ambayo yaendelea.
Anakuchekesha. Na mimi nimezeka.
Hata kama hujazeeka, sasa kaka ndio uniingilia kwenye maisha yangu.
Hebu sikia mdogo wangu.
Mimi na maisha yangu naona maisha yako. Sasa vya kuingiliana ingiliana ndio nini?
Sawa. Una maisha yako na mimi na maisha yangu. Lakini dada wewe ni mtu wa heshima. Mtu kajitokeza na kupenda. Na isitoshe, huyo ni rafiki yangu, ni mzuri tu dada yangu. Unataka kutuletea.
Kumbe ni rafiki yako.
Unasema mzee yangu?
Kumbe ni rafiki yako ndio maana unanishinikiza niolewe naye, si ndio?
No.
Ila
So kwamba ni rafiki yangu. Kaja hapa kabla sijamfahamu. Ni mzee mwenyewe nimeingia hapa na wakuta wanazungumza na mzee. Nilikuwa nimemulizia mwanzo kabla sijamfahamu kama ni rafiki yangu. Lakini yule anaonekana ni mtu mwenye hela, hela zake.
Kwa hiyo nyie, wewe kaka subiri.
Sasa wewe si uchukue kwanza, ni mtu mwenye heshima.
Subiri kaka nikwambie. Wewe unachotaka ni hela au unataka ni nini?
Ehe.
Unachotaka ni nini?
Wewe ukitaka kuolewa, tunachotaka familia ni nini? Si yule awe na uwezo wa kutupatia kipato.
Ha, yaani kama unataka hela. Subiri.
Yaani nyeso zozaneni tu.
Subiri kwambie kaka. Kama ni hela unataka, hata Michael atatafuta hela ataita. Alafu mtakuja kumtambulisha siku moja hapa, mtakuja muone. Mbona na yeye ni kijana mzuri tu anajishughulisha. Eh? Kama ni hela mnataka mtapata.
Mdogo wangu Kase. Mimi nilichompendea huyu James ana heshima. Cha kwanza amefika kwa mzazi. Kafika nyumbani.
Kufika kwa mzazi sio solution.
Huyo Michael ungekuwa unampenda, ungenitambulisha at least nimjue. Lakini unafanya mambo yako ya asili, hujawahi nionyesha mpenzi wako sijui Michael.
Muda bado upo utamjua.
Nyezo zaneni tu, mimi nishatamka yote nimemaliza.
Muda bado upo utamjua huyo Michael, utamfahamu.
Mzee.
Mwelekeze sasa, ndio mwelekeze mimi.
Oya mzee.
Mzee, wewe umeniachia hii kazi.
Wewe mwelekeze na ufanye kumfahamu huyo kijana.
Huyu nitamwadibisha mzee.
We binti, taka usitake, huyo kijana lazima ataleta posa siku wakati wowote na siku yoyote.
Mimi nimesema siolewi naye, siolewi naye.
Na utaolewa.
Na mtaona siolewi naye.
Wewe dada yangu, sikia.
Nakusikia.
Hili swala mzee ameniachia mimi kama jeshi. Sasa huyo Michael unayemfahamu huyo Michael, nitakachomfanyia. So umeshinda tusikilizane? Hatuelewani yani sisi. Ni kichekesho, si makatuni eh?
Yaani wala sio makatuni.
Sasa nitakachokifanya, huyo Michael utampoteza.
Maigizo. Nimpoteze? Hey, yaani kaka kama unataka tushindane, mguse Michael.
Michael utampoteza.
Yaani ukimgusa Michael kaka, labda sio mimi mdogo wako.
Oya wewe, sheria adabu. Unataka nimfanyie kitu?
Unifanyie kitu gani?
Unataka nimfanyie kitu wewe Michael? Wewe subiri.
Yaani nakuomba nipo chini ya miguu yako, usije ukamgusa Michael. Please kwa please.
Dadangu, Kase.
Nakuheshimu sana kaka yangu.
Kwanza umepata ujasiri gani huo?
Lakini hapo ukifikia hapo. Ha?
Kase, umepata ujasiri gani?
Utaona. Ujasiri gani? Mimi mwenyewe nina maamuzi, sio kila kitu mwe mnatamka tu nyie, kila siku tu nyie.
Nitakachomfanya huyo bwana wako, huyo bwana wako.
Kwani mimi sina maamuzi?
Okay.
Mimi mwenyewe nina maamuzi.
Sasa rafiki yangu, yani mimi ile point ya mzee yani hadi inaniumiza kichwa hadi sasa hivi bwana.
Ndio. Ndio. Nafikiri ukiangalia familia yule mzee anakukubali sana. Kiufupi ana posa hiyo tupeleke kule.
Ya, unaosema ni kweli. Na ndo yani hapa nipo kwenye harakati za kupeleka posa. So leo tena ule mzee alivyosema vile. Kweli mimi yani ile maana ile nilichukua sana na kifupi.
Ndio.
Natakiwa nifanya ni siku hizi hizi tu nipeleke, maana nasikia kuna jamaa yuko pale kwao. Nikicheza tu kidogo nimemkosa yule binti. Na kama unavyoelewa
Sasa basi fanya mchakato tupeleke.
hilo kama posa yenyewe sio tatizo.
Ndio.
Sawa, tatizo ni muda.
Ehe. Muda.
Na maana hapa nikishapanga tu muda kwamba lini napeleka.
Muda. Ndio.
Na maana nikishapiga tu simu kule wanajiandaa.
Ndio.
Maana kule mimi nafahamika.
Ndio.
Naona. Bwana, maana hapa mimi naenda tupange muda lini nipeleke kule. Naona. Maana ile posa haiwezi kanipa shida sana, maana si mimi mtu mwenye hela bwana.
Basi fanya mchakato, mimi masaa yote nipo. Hata kusema leo mimi tunaenda tu.
Basi
Au unaonaje?
hamna shida basi hapa
Ndio.
mimi nimeplan tufanye kesho.
Wala ni shaka. Wewe jiandae nishtue, nikoro simu, tusepe tupeleke posta.
Basi tutafanya hivi, ngoja yule jamaa nimpigie simu ili wajiandae, maana kule kama ukweni bwana.
Ndio.
Kwa hiyo siwezi nikaenda kwa kushitukiza.
Kama kawaida.
Kwa hiyo mimi nitapiga simu jamaa ajue kwamba kumbe pale kuna ugeni unaenda.
Ndio. Sawa sawa.
Au na wewe unaonaje?
Hiyo ndio wenyewe hiyo. Basi fanya mchakato.
Hamna shida.
Haina shaka chali yangu.
Poa.
Mimi niko pamoja na wewe.
Hamna shida.
Kama vipi?
Safi.
Safi kama kaa.
Kama kawa ndugu yangu.
Mishe vipi?
Kama kawaida.
Nakuona bwana Pasco.
Niambie, umenipigia simu kasema tukutane hapa, kuna mapya?
Ah, bwana ndiyo kuna mapya.
Sawa.
Nimekupigia simu nikuhoji mambo fulani.
Sawa.
Maana pale nyumbani kuna tu mazungumzo fulani ambayo tunazungumza kama familia.
Unataka kuniambia ni kuhusu dada yako?
Yes, ni kama umeona kwenye kichwa changu unachofikiria. Yaani hapo mawazo hayapo sawa.
Nimekuona. Nikasema itakuwa ni ile ile.
Kuhusu ile issue. Ulisema dada yangu ulimuona kijana fulani anakaita.
Shangazi yangu hao ndo amenileta, maana kuna juzi juzi hapo nilikuja nikakuta upo, ulikuwa umetoka vile, ukaniambia mama ametoka. Nikasema basi hamna shida, siku nyingine nitakuja. Yaani shangazi, hali ulioiacha nyumbani ndo kama ile ile bado inaendelea.
Jamani, matatizo bado yanaendelea.
Yaani shangazi, sasa hizi ni kama ndo yamepamba moto.
Hivi kaka anakuwa au anarudi nyuma?
Hapo ukaseme naye, maana mimi si baba yangu kama unavyojua.
Nilimuona pale pale anafoka foka, unamwambia hivi aelewe.
Alafu shangazi, kuna kitu fulani nimesahau kukwambia. Kuna siku nilikuwa naenda sokoni.
Ndio huyo Michael.
Sawa.
Ambao ulinielezea pale kwenye kiboto.
Sawa kabisa.
Ah bwana, dadangu ambiliki nyumbani.
Eh?
Alafu na ukifuata ukivuta picha kuna kijana aliyofika. Amefika nyumbani kijana hivi. Ni mzuri tu.
Ni wa wapi huyo?
Au muhimu sema ni rafiki yangu alafu bwana.
Ni rafiki yako?
Eh.
Wewe yukoje huyo?
Yaani mimi nilipofika tu home pale. Nikakuta hapo na mzee.
Na mzee.
Eh. Cheki hivi. Kumbe rafiki yangu. Alafu huyo dogo tulisoma naye Eh.
shule moja.
Sasa hapo ndo nikavuta picha. Huyo akiwa hata shemeji.
Eh.
Yaani poa.
Hii inakuwa
Nitakuwa nimetengeneza familia fulani hivi. Na
Hapo kijana kakanifuata kule, sijui tulipishana nako kule mtaani, kakanisimamisha mara, oh, mimi ndo James, ambaye nilishakuja kufika nyumbani kwenu huko. Mimi nikamwambia kwani hayo yote yananihusu? Basi kulizia kwa.
unaelewa tena?
Kweli kabisa.
Bwana, kwa hiyo nimekuita kwa sababu ya jambo hili. Ili ikiwezekana unionyeshe huyo kijana ambao anaitwa
Michael.
Michael.
Sawa.
Ehe. Kwa hiyo kijana nikimpata nitaanza kumzima dada yangu taratibu. Ehe. Maana mimi mzee wangu ameniambia bwana, simamia dada yako. Na mimi siwezi kuruhusu ampoteze huyu jamaa yangu ambao ni James.
Kwa unataka kuniambia huyo James amempenda dada yako?
Yes, amempenda.
Na alikuja nyumbani kwa lengo hilo.
Na nimemuulizia kwa moyo wangu wote. Lakini shida ipo kwa dada.
Dada yako ndo amemkataa.
Ana amemkataa kata kata.
Mzee naye anasemaje?
Ah, mzee ameniachia hiyo kazi.
Na yeye amemkubali yani.
Yeye amemkubali 100%.
Ndugu yangu kamatia hapo hapo.
We.
Huyo kijana yukoje kimaisha? Yukoje kimaisha? Tusije tukamsifia. Kumbe tuone, kumbe na yeye ni sawa tu na kale kale kachizi kale.
Bwana wewe jamaa huyo amesoma mwanangu. Toka tumeachana darasa la 7. Amesoma huko sekondari, vyuo wapi. Yale ana kazi zake.
Bwana nazungumzia mambo ya hiyo elimu naweza ikawa ni elimu lakini
Oi, ana kipato.
Nampenda shangazi.
Umpendi kabisa.
Ah, mimi ni yule hapana.
Nilisema hivi, uwe na msimamo. Yaani msimamo ndio kitu kizuri.
Sijakubaliana naye kabisa.
Lakini ukiwa unayumba yumba. Mbona hata pale pale nilisema unaweza ukakosea vyote lakini kuolewa usikosee.
Sasa shangazi, yote najua. Lakini kama unavyojua mimi ni mtoto wa kike. Kila kitu mzazi eti ndo aamua. Yaani mimi maamuzi yangu anaona kama hakuna kitu kabisa.
Yaani hapana, yule uvivu ndo unamsumbua. Mbona nimwambia wewe unafanya kazi.
Sasa shangazi,
Kama mtu unafanya kazi, unapata hela, uwezi ukamlazimisha binti yako kuolewa.
Haya ninachokuambia ndo hicho.
Kamatia ndugu yangu.
Kipato kama chakula. Kipo.
Kamatia hapo ndipo penyewe sasa.
Sasa huyo kijana Michael ndo ninayemtafuta.
Natamani kumuona huyo kijana.
Na nimempania nikimfahamu. Dadangu atajuta.
Huyo kijana mbona unasema mlisoma naye? Natamani na mimi nimuone huyo.
Utamuona.
Natamani kabisa aise nimuone.
Siku analeta posa, maana nilichukua namba yake. Kwa akasema atanicall.
Kama unamuona eti ukiwa na mabinti nyumbani wawili watatu, eti unasema hapa nimepata, imekuwa ni biashara. Sio hivyo.
Yaani hapana, tamani venye unaongea hivyo ndio ungekuwa nyumbani. Ingekuwa raha sana. Yaani kule nyumbani sina msaada wowote. Kaka Jay naye ndio hivyo. Yaani ni jola moja na baba.
Yaani hata Jay jamani, nimemshangaa Jay. Yaani Jay mvulana mkubwa tu, lakini kuongea kwake eti namfuata baba yake jamani.
Shangazi, mimi kule nipo peke yangu.
Hivi mimi na mkosi gani jamani?
Nipo mwenyewe. Bora yani nilikuwa nahitaji tu hata siku moja uje ukamshawishi baba basi tuone kama atakubali. Mara mimi sasa ndo nataka nikamtambulishe Michael. Sasa sijui kama atapokelewa na nani. Kama wote hawamtaki nani atampokea shangazi kama unavyojua.
Yaani haya yote yataisha kabisa, yataisha. Venye mlishanihusisha mimi, na mimi ndo shangazi wa watu. Kwa kweli yote yataisha. Yaani natumaini kabisa mtu hawezi kukulazimisha kitu ambacho ukipendi. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Mbona hata siku ile nilisema hivi, mimi niliolewa na mtu masikini kabisa. Tukawa tunalima hivyo hivyo, kulima kulima huko tumepata vitu. Kwani ugali, kwani hatuli ugali? Na hapa duniani tunachosumbukia hapa duniani ni ugali.
Ukiniita ndo utaniambia huyo Michael yupoje.
Sawa, Mimi nitakuonyesha.
ndo nimfuatilie.
Alafu sikia, aka katoto aka ikiwezekana bwana, tukisha kakuta tu pale, tukatafuta tukakaona pale, tunakakamata. Yaani ni ngumi tunakapiga, tunakavunja vunja hata meno yake yale tunakatoa bwana.
Unanielewa?
Kanajidai kana vimalasi lasi, si kachoma mkaa kale.
Nitakachomfanyia. Familia yake itajuta.
Kazia ndugu yangu.
Awe acha.
Kazia. Bwana kwa kweli nashukuru. Nashukuru, kumbe wito wako ni mzuri sana. Nimefurahia kweli kweli.
Nimekaa nikafikiria wewe ndo unayemfahamu huyo Michael.
Ndio. Yaani ninamuelewa kabisa.
Ninachotaka nifanye.
Yule Michael ni rafiki yangu kidogo yule.
Ni rafiki yako? Basi hilo ni
hata nyumbani kwao napafahamu na wewe.
We.
Nyumba yenyewe utafikiri ni choo, si wanafungilia manguruwe mle.
Eti ndo dada yangu aende kwa.
Kwanza dada yako yukoje Ana akili kweli?
wewe? Na make sense.
Hata nyumbani kwa tena niliwakuta wanatoka nyumbani kwa huko kajamaa ka Michael.
Unajua haya mapenzi yanafanya sana sana hawa masista hawa madogo wanafanya ni kama ujinga tu.
Sijua kalogwa.
Kamerogwa. Nasikia utu tu maskini ni tuchawi sana.
Ndio.
Kanaweza kuwa kamemloga.
Kale nahisi hata baba yake hakana, hata mama yake atakuwa hakana kale.
Sasa wewe atalaumu mpaka hayo mazingira yake kama ni uchawi. Atanifahamu.
Jamaa, komalia hili swala.
Wewe subiri.
Hakikisha dada yako anapata maisha mazuri.
Yes.
Sawa bwana.
Na mimi nikikosea jua nimemtengenezea dada yangu
maisha mabaya. Si unaona bwana? Na kule siku ya siku kutakuwa kuna kitu. Siku baada ya siku anakuja, oh blaza, si kule si hatuna njaa, si wewe tunaanza kuhangaika. Mambo gani?
Ujinga baadaye kizani anza kulea wajomba.
Eti, na atakuletea wajomba zako wewe. Utaona na kuona nakwambia ndugu yangu.
Wewe subiri.
Likomalie basi bwana.
Haina noma.
Likomalie bwana.
Haina noma.
Haya basi baadaye.
Haina shida.
Harakati iwe vizuri basi.
Kwani kuna tofauti ya hapo?
Nakwambia ni shida. Kaja naye kasimama. Oh, yani huyo Michael nikimuona, nikija kumuona nitakachomfanyia hutokao sahau. Nikasema, "Hey, amefika huko tena." Tena alikuwa na hasira, anaweza kunipiga na kunipiga.
Je, huyu huyu? Mbona pale alikuwa anaonekana ni kama mpole sana?
Yani bora na baba kaka je, ndo anatia na msisitizo.
Usiniambie, usiniambie.
Shangazi mimi nakwambia.
Je, huyu huyu?
Wewe uje ujionee siku nyingine, uje ujionee. Yaani nashindwa pa kuanzia, sijui naanzia wapi.
Yaani mimi nikimuona kaka alivyokuwa ni mpenda pesa. Mimi nadhani tu je, huwa namshauri. Nikija huku nyumbani najua kuna kitu kitakacho haribika. Je yupo, hakuna kitu ambacho kinaweza kuharibika. Kumbe hata Jay
Na kingine cha nimekigundua shangazi. Kumbe huyo mkaka ni rafiki yake kaka Jay.
Makubwa.
Kwa hiyo hapo sidhani kama nitachomoka. Yaani shangazi wewe ndio umebaki msaada wa pekee.
Mwa jamani.
Kweli mimi nakwambia.
Unachokisema?
Ninachokwambia ndio hicho hicho. Hakuna na kingine.
Lakini najua yote yataisha. Yataisha.
Aisee, ni hatari.
Yataisha.
Mbona kaenda?
Mama ametoka. Ameenda kwa marafiki zake.
Ah, ameenda kucheza. Amekuwa.
Ah.
Yes, na yeye hata kurudia hata.
Hawezi kurudi.
Nimemisi kweli.
Sasa hivi yuko likizo.
Kwa hiyo kwenye sherehe nini? Sasa Tutakula wali.
Safi tu. Kama kawaida.
Shangazi bwana.
Kama kawaida.
Basi shangazi.
Mwai jamani, yote yataisha. Uwe na moyo wa uvumilivu.
Natamani ndio ungekuwa.
Wewe vumilia upate kitu ambacho unakipenda wewe. Sio kukulazimisha.
Yaani hapo tu ndo nitatia mkazo.
Kwanza mimi matajiri. Matajiri.
Wananyanyasa shangazi.
Yaani ukifika tu unakuta vitu amenunua, TV, nini. Siku kwa siku anaanza kunyanyasa, umetoka kwenye familia ya umasikini, sijui kitu gani, sijui unakula sana, sijui
bajeti imekuwa nyingi.
Ni bora uolewe na masikini ukaanze maisha wewe kama wewe.
Shangazi yangu bila kuaminia. Wanakupendeaga hapo hapo, una ushauri mzuri.
Yote yataisha. Yataisha, hata usijali.
Hamna shida.
Warrior.
Manga Records.
Nifanye yapi na jua limechomoza, Maisha mafupi ka boxer mwana riadha. Napiga goti nasema uhimidiwe Muumba, makusudi umeniumba, napumua ninadunda, Muumba unanilinda, mimi ni mcho umenipanda, chambo lani zai matunda, nitakalia sofa nyumbani, nitapiga bufa, maisha nimepewa over, lazima nitakufa. Nilianza na A na nitaishia na Z, nimeadhima uhai mavumbini, nitarudi siku Mungu akidai, lazima nitaded. E Mungu ni bless, niepushe na mikosi.
Kuiona leo hii ni kwa sababu yako Baba, kufika leo hii ni kwa uwezo wako Baba. Mungu nipiganie Baba, nguvu niongezee Baba, Mungu nipiganie Baba, nguvu niongezee Baba.
Ah, oria. Alright, sasa walimwengu shida na walimwengu tabu, usiwasikizema najipa tabu, maana ukipata wanaona wevu, ukikosa nasema mvivu. Hayo ni mapito na taji uvumilivu, na kwani mvumilivu ndo anayekula mbivu. Ninaziba masikio natafuta mwelekeo, wewe ndiye kimbilio, naomba nipe mwelekeo, nipate maisha madui wanze nipisha, wapate presha kifupi wanze alisha. Wapate presha na wakose la kusema, wakiniona washindwe kuhema.
Kuiona leo hii ni kwa sababu yako Baba, kufika leo hii ni kwa uwezo wako Baba. Mungu nipiganie Baba, nguvu niongezee Baba, Mungu nipiganie Baba, nguvu niongezee Baba. Kuiona leo hii ni kwa sababu yako Baba, kufika leo hii ni kwa uwezo wako Baba. Mungu nipiganie.
11 hiyo.
Wewe kuweza?
Sasa wewe ndugu yangu wewe, mimi nakushangaa.